Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Jambo la kwanza napenda kuwafahamisha ndugu zangu watazamaji, hususan wale ambao wana azma ya kunitaka mimi niende na niwatangazie vilio vao, imma iwe ni kilio cha msikiti labda waporomoka, au msikiti umekwama katikati wataka msaada, ama madrasa, ama ni kilio cha mgonjwa wao, labda mgonjwa amedhofika na ameshindwa yani kwenda hospitali au ameshindwa kupata matibabu. Napenda niwaambie kwamba nitafurahi sana iwapo mtu ataasiliana na mimi, na baada ya kuasiliana na mimi kile nitakachokumwambia kiwe ndio kitu ambacho kwamba atakwenda kukiangazia kwa watu wengine. Nasema hivi nikiamanisha ya kwamba wako baadhi ya mandugu zangu ambao wanakuja kutaka kusaidiwa au kutaka tuwaangazie kilio chao, thumma baada dhalik, baada ya kuondoka na kwenda kuulizwa na watu, je, mumemalizana vipi na Abu Shuraim? Badala aseme kile ambacho mimi nimemwambia, yeye anakwenda kuzungumza maneno kinyume au tofauti na vile nilivyozungumza mimi kumwambia yeye. Ni mambo ambayo hayafurahishi mtu kuchukua maneno machafu, maneno ambayo hayapendezi na kuingizwa katika kinywa cha mtu ambaye hakuyazungumza maneno kama hayo. Mara nyingi mimi wakati ninapopigiwa simu au wakati ninapopambana na mtu yote ambaye ataka kusaidiwa, ima kusaidiwa mgonjwa wake ama madrasa yake ama jambo lake lolote, jawabu langu mara nyingi hususan katika kipindi hiki huwa ni kumwambia pole sana ndugu yangu, natamani lao kama ningelikusaidia juu ya hilo, lakini hatuna uwezo. Pole sana, natamani wallahi tena nikutangazie hivi sasa au hata nisikutangazie, iwe tayari pesa iko mfukoni mwangu nikusaidie, lakini wallahi wagonjwa ni wengi, madaris ambayo yataka kuangaziwa ni mengi, watu ni wengi ambao wameleta vilio vao. Hili ndilo jawabu ambalo mara nyingi mimi hata ukienda kwa wale ambao nilijaribu kuwarekodia audio kwenye WhatsApp zao, watalihakikisha hilo na watasema kuwa ni ukweli Abu Shuraim juu ya hilo. Ndivyo ninavyozungumza mimi. Pole sana. Na kwa nini niwe nazungumza na lugha kama hiyo? Kwa sababu ndio malengo yetu. Malengo yetu ni kusaidia, na wala hakuna mtu ambaye yuko nyuma yetu sisi atusukuma, amsukuma Sheikh Yusuf, ni lazima ukatangazie wagonjwa, ni lazima ukatangazie madrasa ya anguka. Hakuna, wala hakuna mtu ambaye anisukuma mimi. Hii ni hobi yetu. Mimi binafsi nikizungumza ni jambo ambalo kwa miaka mingi kutoka nilipokuwa nikiona shida zinakuja katika msikiti wa Mandhry kwa muda wa miaka 25. Wanakuja wagonjwa pale, wanasimama, atakusaidiwa mgonjwa, atakusaidiwa shilingi 20,000, asaidiwa shilingi 500. 20,000 na 500 wapi na wapi? Ni jambo ambalo lilikuwa likiniuma na mpaka sasa yanaendelea. Wakija wagonjwa tunashindwa kuwasaidia. Na nikatia azma, nikawa nazungumza kuwaambia wanafunzi wangu, itafika wakati itakuwa mgonjwa akija hapa, cheki iko ndani ya mihrabu hapa, natoa cheki, naandika ataka milioni 1, pale pale namwandikia milioni 1, ataka milioni 2 namwandikia milioni 2. Hakuna sijui nitakupa nusu nitakupa nini. Na alhamdulillah hivi sasa naona nimeweza kufikia yale malengo hata kama ni nusu. Ndiyo leo twasaidia alhamdulillah, lakini si za mfukoni mwetu, lakini alhamdulillah twasaidia. Naona kama naelekea huku na inshallah itafika, yani lile lengo litafikia inshallah. Itakuwa hakuna masala ya kufanya michango, ni kuwasaidia tu wale. Kwa hivyo hii ndio lugha yangu huwa nikiwaambia wale wanaokuja kwangu kutaka kusaidiwa, natamani niwe nazo mfukoni nikusaidie, lakini ajabu akiondoka au akienda kiulizwa huko, lugha inabadilika, inakuwa Abu Shuraim amekataa kusaidia, Abu Shuraim amesema twende kwa Wakristo tukaombe, Abu Shuraim amesema twende kwa Wabaniani. Ikiwa Wakristo wenyewe sisi tukienda kwenye kijiji huenda tukapambana na Waislamu na Wakristo pengine katika vijiji, na tukifika pale huwa tuwaambia wale Wakristo tuwachukua tuwapeleka kwa madona wa Kiislamu wawasaidie, tukiamini ya kwamba hawa sisi tukiwasaidia itakuwa ni sababu ya kufunga urafiki na sisi na itakuwa ni sababu Ya kuingia katika dini ya Uislamu. Vipi tumtukue Mkristo tumpeleke kwa dona wa Kiislamu asaidiwe, kisha eti tumtukue Muislamu tumwambie nenda kwa Mkristo? Ni mambo ambayo hayatidiki akilini. Kwa hivyo ombi langu kwa watazamaji wangu wapendwa, hususan nyinyi ambao muna azma ya kuja kuwasiliana na sisi kuhusu jambo kama hili la kuchangisha misikiti au kuwachangishia misikiti au kuwachangishia madarisi au wagonjwa, basi lile jawabu ambalo utalipata kutoka kwangu liwe ni hilo hilo, na itakuwa si vema kuzungumza urongo, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ashatuambia ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Mwenyezi Mungu asema, enyi mlioamini muogopeni, muogopeni yeye Mwenyezi Mungu, wakunu ma'as sadiqin, na kuweni pamoja na wakweli. Ukienda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utaona pia alikuwa akiwatahadharisha watu na kuzungumza urongo. Iyyakum walkadhiba fa innal kadhiba yahdi ila alfujur wa innal fujura yahdi ila an-nar wa inna ar-rajula la yakdhibu hatta yuktaba inda Allahi kadhaban. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, nitafurahi sana ikiwa kile ambacho kwamba tunachokizungumza sisi iwe ndio kile ambacho kwamba wewe utakwenda kukifikisha kwa wengine. Na insha Allah kuanzia hivi sasa sisi tutakuwa mara moja moja tukiangazia au tukijibu baadhi ya masuala ambayo kwamba yameulizwa kwa siku nyingi. Ni masuala ambayo kwamba ndani yake kuna kejeli, lakini tumeona kuna umuhimu wa kuyajibu masuala kama hayo, kwa sababu wako baadhi ya watu kupitia kujibiwa maswali hayo watafaidika, watapata faida na kuijua AQ with Youth kazi yake ni ipi na inatembea kwa misingi gani. Kwa hivyo hatutofanya ni ushindani, kwa sababu hatuna nafasi ya sisi kushindana na mtu, kwa sababu tukianza kuja kukaa hapa For Jesus na kuanza kufanyia na rududhi na kushindana na watu, tutapoteza fursa ya kwenda kuwasaidia ndugu zetu wale ambao hivi sasa baada ya kumtegemea Mwenyezi Mungu wanamngojea Abu Shuraim na Sheikh Yusuf, wanatungojea sisi tuende tukawaangazie kule ili waweze kusaidiwa na ndugu zao Waislamu katika dunia nzima. Hivi sasa kuna watu kule wanatuongojea juu ya milima, juu ya majabali, ndani ya misitu kule. Hakuna anayefika kule. Wakituona sisi huwa ni kama wameona ambari. Wakituona sisi huona ndio wameona umma, wameona ndugu zao kutoka dunia nzima, wakijua kwa sisi tutawaangazia ili wasaidike, ikiwa ni maji wapate, ikiwa ni nguo wapate, ikiwa ni chakula wapate. Sasa tuje hapa For Jesus tukae tupige kahawa, tukisha kushiba kahawa tuanze kusema huyu amesema hivi, kwa hivyo ni hivi, ni hivi, ni hivi, si hivi, alafu kisha naye ajibu na sisi tujibu. Hakuna. Ni sisi tutakuja tuzungumzie tu, tutoe ule mwelekeo, tufahamishe. Baada ya kufahamisha, wama alaina illa albalagh, ishatosha. Tutaenda kwenye suala lingine. Kuna masuala mengine ambayo kama yameulizwa siku nyingi, inshallah tutakuja kuyajibu, na kujibu ni mara moja mara moja tu, na ni kufahamisha ili watu wajue mwelekeo wetu na madhumuni yetu na namna gani mtu akitaka kusaidika na sisi atasaidika. Haya ndio ambayo tutakuwa tukiangazia kwa mara moja moja. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atubariki. Ni mambo ya kusikitisha. Si tuketizie hapa tupige makahawa. Ona makahawa hayo? Makahawa chungu. Tupige majuice. Mineral water. Mandugu zetu huko wanateseka, wengine wanakufa kwa sababu ya kiu, wengine wanakufa kwa sababu ya njaa, wengine wanatembea, watoto wadogo, watu wazima, hawana nguo, manguo ya kuraruka raruka. Kisha sisi tukija katika comment hapa twaja twazungumzia mambo kwamba ya kuvunja, mambo kwamba haeleweki, mambo madogo madogo ambayo kwamba ni ya mtu kujipurukusha afanya ndio issue. Ndugu zangu watazamaji, sizungumzi haya kuwa labda nimekasirika au nini, isipokuwa tu nimependa tu kuweka sawa. Na kuanzia hivi sasa tunawaambia watazamaji wapendwa, hususan wale ambao walikuwa na nia ya kuja kwetu kutaka msaada wa kuangaziwa au wa kutangaziwa miradi yao ya misikiti na madarasa, tutawaambia kwamba
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.
May Allah guide and bless the person who shares the videos.